Loud and clear kutokea Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania, kukufikia popote ulipo, hata kama ni Ilemela Road au ni barabara ya Shinyanga, inawezekana pia ukawa barabara ya Arusha au barabara ya Dodoma, popote pale ulipo kwenye barabara yoyote ile, asante kwa kuikumbatia Clouds FM, asante kwa kuipokea Amplifier. Ni Blue Boy on your radio, Millard Ayo. Right now ni time ya page namba 3, na hapa anasimama Profesa Yahya Njenge siku zote, lakini hizi ni jioni za kujipenda na kujipendelea. Of course ni jioni za kujipenda na kujipendelea, ni jioni za ucheshi vile vile.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Yahya Njenge, mzee baba,
Yes, Millard. Bana, tuko vizuri.
si hayati.
Si mamati. Niko katikati.
Janja janja.
Jaja jaja kabisa. Bwana, nimeona taarifa saa chache zilizopita Millard kwamba kiungo wa klabu ya Manchester City Kevin De Bruyne rasmi ataondoka ndani ya Manchester City mwishoni mwa msimu huu, na ni baada ya utumishi uliotukuka wa miaka takriban 10 ndani ya kikosi cha Man City, akishinda karibu kila kitu kwenye kikosi hicho, kwa sababu Champions League ameipata akiwa City, lakini mataji 6 Premier League ameyapata akiwa na Manchester City, mataji mawili ya FA Cup ameyapata na Man City, Carabao mataji 5 ameshinda akiwa na Man City, ameshinda lile taji la klabu bingwa ya dunia pamoja na lile taji la European Super Cup.
Yeah. Ah, chabana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mataji muhimu makubwa yote katika ngazi ya klabu KDB ameweza kuishi nayo ndani ya kikosi cha Manchester City.
Yeah. Kaishi nayo.
Zuri zaidi, Kevin De Bruyne ni moja kati ya wachezaji wabunifu zaidi kwenye Premier League kwa sababu ameweka rekodi ya kuwa ndiye mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli katika kizazi hiki ndani ya Premier League katika historia, lakini namba 1.
Namba 1.
Lakini Kevin De Bruyne kwenye assist, zile pasi za mwisho za kusababisha magoli, anashika nafasi ya pili kwenye historia ya Premier League akiwa nyuma ya Ryan Giggs ambaye alipiga pasi 162. Kevin De Bruyne yeye amepiga pasi 118, yuko nafasi ya pili. Kwa hiyo unapata picha, ni mchezaji mwenye uzito mkubwa sana ambaye anaondoka Manchester City, na dalili zinaonesha huenda akatimkia Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kukusanyia maokoto yake ya mwisho mwisho, maisha mengine yaweze kuendelea.
Yale Saudi Arabia hata hatuwezi kusema anaenda kujikusanyia, yani kwamba anaenda kujichotea. Maana kule ni uchotaji.
Unachota kabisa.
Jamaa wanamwaga hela.
Wanalipa kabisa, wanalipa mno mno kiasi kwamba mchezaji wako sasa hivi akitajwa tu kuhitajika kwenye ligi ya Saudia, lazima wewe mwenyewe uanze kufikiria mbadala, kwa sababu huoni unawezaje kumzuia kwa kigezo cha fedha, labda utafute sababu nyingine tena. Sasa story ya Kevin De Bruyne, Millard, baada ya kuona story ikanikumbusha historia yake huko nyuma kidogo, namna ambavyo kuna mapito aliwahi kuyapitia KDB ambayo yanatupa sisi pia mafunzo katika maisha yetu mengine. Kuna wakati anayekukataa wewe hutakiwi kumbembeleza kukubali, unatakiwa kumuonyesha ni kwa kiasi gani anamisi kitu kwa kukukataa wewe.
Sawa.
Hilo ndio kubwa, kwa sababu KDB kwanza tuwape credit ya academy ya klabu ya Genk ya Ubelgiji ambayo ndio ilimlea Kevin De Bruyne. Klabu ya Genk ambayo nadhani kwa historia kwa Tanzania imekuwa klabu maarufu baada ya kuwa Mbwana Samatta alipita pale.
Yeah.
Kwa miongoni mwa matunda ya academy ya klabu ya Genk ni pamoja na Kevin De Bruyne, wakina Thibaut Courtois pamoja na Christian Benteke, wachezaji wakubwa.
Yeah.
Sasa kwa KDB yeye baada ya malezi mazuri ndani ya Genk mwaka 2011 Novemba mosi, katika mechi ya Champions League hatua ya makundi, Genk walicheza na Chelsea, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 1-1. Ni mechi ambayo Kevin De Bruyne akiwa mdogo wakati huo na umri wake wa miaka 19-20 alikichafua mno. Alikichafua sana dhidi ya viungo bora wa Chelsea wakina Frank Lampard, wakina Ramires wakati huo Raul Meireles. Alifanya kazi nyingi sana nzuri Kevin De Bruyne ambazo zilishawishi Chelsea kuona kwamba huyu dogo ana potential na anaweza akatufaa kwa ajili ya kuisaidia Chelsea huko mbeleni. Sasa Chelsea ilipofika dirisha dogo la mwezi Januari mwaka 2012, baada ya mechi yao tu ya Novemba mosi, Disemba Januari 2012 Chelsea wakamalizana na Genk, wakamsajili KDB, lakini wakawaambia kwamba huyu abaki hapa hapa kwa mkopo, atakuja kuripoti klabuni baada ya msimu kumalizika. Kwa hiyo KDB akamalizia zake msimu pale. Alivyokwenda Chelsea mwisho wa msimu, mambo yakawa hayakuwa mazuri. Wakati huo Chelsea imetoka kushinda taji la Champions League mwaka ule ambao ndio finali walimfunga Bayern. Kwa hiyo timu ikawa ina watu wengi sana wakongwe ambao tayari ni wazoefu na wameshinda mataji, na ndio msimu ambao wakaja kutua wachezaji wazuri kama wakina Eden Hazard, wakina Oscar walitua msimu huo. Kwa hiyo kukawa kuna ugumu kidogo wa KDB kupata nafasi kwenye kikosi cha Chelsea. Baadaye Chelsea wakasema sasa wewe inabidi uende kwa mkopo Ujerumani. Akaenda katika klabu ya Werder Bremen ya Ujerumani kwa mkopo. Akafanya kazi nzuri sana KDB. Alivyorudi tena Chelsea baada ya kumaliza mkopo wake Ujerumani, akaja kumkuta kocha wa Chelsea ni Jose Mourinho, ambaye hakuwa kabisa na plani naye. Kila alipokuwa anajaribu kuonesha KDB anaweza kuisaidia Chelsea, Jose Mourinho alikuwa hashawishiki na ubora wake, na ni kwa sababu zilizo wazi kwamba Jose Mourinho sio muumini sana wa wachezaji wale tuseme luxury player, wale mafundi mafundi sana. Yeye ni mtu ambaye anapenda wachezaji wale wa kazi sana, uwe tayari kufanya kazi chafu, kukaba umo, kushambulia umo hivyo. Sasa KDB ukimtazama sio mzuri sana akiwa hana mpira, ni bora sana pale anapokuwa na mpira, ana jicho la kujua tupeleke wapi mpira tupate goli. Sasa si aina sana ya wachezaji ambao Mourinho anawahitaji wengi kwenye kikosi chake, yeye akiwa na mmoja tu aina hiyo huwa anamtosha.
Okay.
Kwa hiyo KDB akastruggle tena kupata nafasi Chelsea, ikabidi imuuze sasa moja kwa moja kwenda klabu ya Wolfsburg ya Ujerumani. Akawasha moto huko. Baada ya kuwasha moto ndipo Manchester City wakamvuta kwenda katika klabu ya Manchester City, na kilichofuata hapo kikawa ni historia. Akafanya mambo mengi makubwa ndani ya City. Na kizuri zaidi, ukiachilia mbali haya mema ambayo tuliyazungumza hapa nyuma aliyofanya ndani ya City, kizuri zaidi KDB alitumia silaha moja kuwaonesha Chelsea kwamba mmemisi kitu kutoka kwangu.
Yeah.
Sasa hivi mpaka hivi tunavyozungumza, katika wachezaji waliowahi kupita Chelsea, waliowafunga Chelsea magoli mengi zaidi ni Kevin De Bruyne na Mohamed Salah. Yani kwa sababu aliondolewa katika mazingira ambayo hayakumfurahisha, aliashiria kama dharau hivi. Yeye alichokifanya ni kuwaonesha kila anapokutana nao lazima atafute namna ya kuwaadhibu. Kwa hiyo ametoa adhabu nyingi sana kwa Chelsea KDB, na nadhani hata hivi tunavyozungumza hii taarifa yeye kuondoka England inawezekana kwa Chelsea ikawa ni taarifa njema, kwa sababu anaondoka adui ambaye kiukweli alikuwa akiwanyoosha sana Chelsea kila anapokuwa anakutana nao. Kwa hiyo ndio namna bora naweza kusema ambayo KDB anatufundisha kwamba ukikataliwa basi wewe onyesha kwamba wale waliokukataa wewe ni muhimu kiasi gani kwao na nini wanakimisi kutoka kwako. Kwa hiyo KDB alitumia silaha yake ya kuwanyoosha Chelsea kwa kuwadhihirishia kwamba yeye ni muhimu na Chelsea inamisi kitu kutoka kwake. Kwa hiyo kwa uchache hilo ni funzo kutoka kwa Kevin De Bruyne, na tumalize story yetu kwa kuja kwenye story ambayo tuliintroduce mwanzoni. Leo mnyama ameweza kuweka rasmi mikakati yake hadharani.
Sorry.
Yes.
Kabla ya kuingia, Mwamba ana miaka 33 tu Kevin.
Yeah, 33, yes.
Unamuona kwa performance yake? Unamuona lifespan yake kwa Saudi Arabia itakuwaje?
Anaweza kutoboa miaka ya kutosha. Unajua Saudi Arabia wanasema ni ligi ambayo haina intensity kubwa sana. Kasi, ni tuseme kasi, ushindani wake sio wa level ya juu sana.
Intensity ukimaanisha? Yeah. Okay.
Maana yake ni kwamba inawezekana KDB akawa kwa England hana tena energy ya kufanya mambo makubwa pale, lakini kwa Saudi Arabia bado anayo energy. Nitakupa mfano. Kwa mfano mtu kama anakumbuka wachezaji kama N'Golo Kante, alitoka Chelsea, alikuwa anaonekana kama tayari grafu yake imeshuka. Lakini ukienda Saudi Arabia, N'Golo amerejea, anaonekana yuko timamu kabisa, anafanya kazi vizuri. Tazama watu kama Cristiano Ronaldo mpaka anaondoka United, ilionekana kama anainyima team balance. Na kuonyesha hilo, hata ukitazama performance ya Ronaldo Portugal hairidhishi sana, kwa sababu level ya ushindani ni kubwa kwenye hizi national teams. Lakini unapokwenda kumtazama Ronaldo wa Saudi Arabia, anaonekana anafanya vitu vingi sana katika ubora. Wachezaji wengi, Karim Benzema, wengi sana ambao tayari kidogo energy imepungua, walivyoenda Saudi Arabia hawakushindwa kufanya vizuri kwa sababu ya level ya ushindani ya Saudi Arabia sio ya kiwango cha juu kama ilivyo EPL. Kwa sababu kwa ligi kama England hata baadhi ya nyota ambao ni vijana wanashindwa. Na takukumbusha hata kauli moja aliwahi kuisema Mbwana Samatta wakati ule alivyokwenda Aston Villa na kucheza mechi yake ya kwanza na ya pili pale Villa.
Okay.
Nakumbuka katika moja ya mahojiano yake, nafikiri alizungumza na Shafi, aliweka wazi Mbwana kwamba alifananisha dakika 90 za, yani dakika 45 za Premier League alizifananisha sawa na dakika 90 za ligi ya Ubelgiji.
Okay.
Yani ukiweza kumudu kucheza dakika 45 Premier League, basi wewe kwenye ligi ya Ubelgiji una uwezo wa kucheza dakika 90.
Hapo nadhani inakupa picha ya kwa kiasi gani level ya ushindani ya Premier League ni kubwa ukilinganisha na ligi nyingi sana hizi nyingine ambazo level yake kidogo inakuwa ni ya chini. Lazima mchezaji awe fiti sana, awe fiti kwa maana ya physical fit, na akili yake iwe sawa sawa sana katika kutafsiri matukio. Vinginevyo kutakuwa kuna delaying nyingi, unapoteza sana mipira, matokeo yake timu itaona wewe hauna unachoweza kukifanya.
Okay.
Yes.